Haleluya, mtu wa Mungu, nakujia kwa wakati mwingine tena. Nataka niongee kwa uchache sana. Kuto kuokoka. Kuto kuokoka ni sawa na kukaa machinjioni. Kuto kuokoka ni sawa na kukaa machinjioni, ambako wakati wowote, muda wowote, mchunga aweza kuamua lolote wakati wowote. Kuto kuokoka ni sawa na kukaa machinjioni ambako muhusika aweza kuamua lolote wakati wowote, aweza kukufanyia lolote wakati wowote. Umekaa mahali ambako wakati wowote na muhusika hana huruma, hana huruma kwa mtu wa aina yoyote. Kuto kuokoka ni sawa na kukaa machinjioni, na kukaa kwenye zizi ambalo wakati wowote ni kwenda machinjioni, ni kwenda machinjioni. Kwa hiyo ukikaa machinjioni, jua ukikaa kwenye zizi ambalo wakati wowote unapotezwa, unachinjwa, basi jua kwamba humo hakuna uhuru. Ni kweli ni kana kwamba upo huru, ni kana kwamba upo uhuru, lakini uhuru ambao baadaye lazima ulie, ujutie, uumie. Kwa hiyo kutokuokoka ni sawa na kukaa machinjioni ambako muda wote na wakati wote unachinjwa, unaumizwa. Hakuna uhuru ambao mbele lazima ulie. Hakuna uhuru ambao mbele lazima ujutie, uumie. Hakuna. Kwa hiyo kutokuokoka ni sawa na kukaa machinjioni, ni sawa na kukaa kwenye zizi ambalo muda wowote unakwenda machinjioni. Msimamizi wa hilo ana uwezo wa kuwafanya vyovyote wakati wowote, wakati wowote, kuwafanya vyovyote wakati wowote. Kutokuokoka ni sawa na kukaa kwenye zizi, ni sawa na kukaa machinjioni, ni sawa na kukaa kwenye zizi ambalo mnakwenda machinjioni, mnakwenda machinjioni, mnakwenda machinjioni. Umo ndani unakuta, umo ndani kuna mateso ya kila namna. Kwenye zizi hilo umo ndani kuna mateso ya kila namna. Mwingine unaona hapa anaumwa ugonjwa hauonekani, huyu anaumwa hapa ugonjwa hauonekani, haujawahi kuonekana. Umekaa kwenye zizi ambalo unakwenda machinjioni. Huyu anaumwa huku, ugonjwa hauonekani, huyu anaumwa huku, anaumwa hiki kichwa, anaumwa tumbo, anaumwa mwili, miaka nenda rudi. Umekaa machinjio, umekaa kwenye zizi ambalo unapelekwa machinjioni, unapelekwa machinjioni, unapelekwa machinjioni. Kwa hiyo shtuka, shtuka, geuka, shtuka, geuka, shtuka. Jua kabisa unakwenda machinjioni. Upo kwenye zizi ambalo mhusika aweza kuwafanya vyovyote na chochote wakati wowote. Angalia staili za wengi wanaokufa. Unaona tu kabisa ni vifo vya hovyo, vya hovyo sana, vya hovyo sana, vya hovyo sana, ni vifo vya hovyo sana. Jua umekaa kwenye zizi ambalo unakwenda machinjioni, nakwenda machinjioni kwa kujua ama kwa kutokujua. Uthibitisho, kujithibitisha, basi angalia namna za maisha yako unavyoendelea, the way unavyoendelea, unavyoishi. Angalia, jichunguze, angalia, jichunguze, angalia, jitafakari. Je, upo kwenye zizi ambalo unapelekwa machinjioni kwa kujua ama kwa kutokujua? Ngoja nikusomee andiko hapa mara moja. Nikusomee andiko hapa mara moja. Somee andiko hapa mara moja, ndipo utakapojua kwamba unaweza ukawepo kwenye zizi ama kwenye zizi ambalo unapelekwa machinjioni ama upo machinjioni tayari kwa kujua ama kwa kutokujua. Warumi sura ya 6 mstari wa 23 unasema, Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Shtuka, angalia, upo kwenye zizi. Angalia kama upo kwenye zizi, kutoka inawezekana. Kutoka inawezekana. Kutoka huko inawezekana. Kutoka kwenye zizi ambalo unapelekwa machinjioni, kutoka inawezekana. Inawezekana sana. Kutoka inawezekana. Manake kuto kuokoka ni sawa na kukaa kwenye zizi ambalo unapelekwa machinjioni. Unapelekwa machinjioni kwa kujua ama kwa kuto kujua. Usalama ni kuokoka tu. Usalama ni wokovu tu. Usalama ni wokovu tu. Nasema mbona mimi nimeokoka lakini naendelea najiona nipo kwenye zizi ambalo napelekwa machinjioni. Kuokoka ni jambo moja, kuendelea na wokovu ni jambo lingine. Kuokoka ni jambo moja, kuishi wokovu ni jambo lingine. Kuokoka ni jambo moja, kuendelea na wokovu ni jambo lingine. Kwa hiyo shtuka, kuto kuokoka ni sawa na kukaa kwenye zizi ambalo unapelekwa machinjioni, ama upo machinjioni kwa kujua ama kwa kutokujua, na kukaa humo na kuendelea kubaki humo kwenye zizi ama machinjioni ni sawa na kukubaliana na yote yatakayokuwa yakikukuta wakati wowote na muda wowote. Kwa hiyo kubaki huko, lolote litakalokukuta, yatakayokuwa na kukuta, yatakayokuwa na kupiga wakati wowote, usishangae kwa sababu umekubaliana nayo. Umekubaliana nayo. Kutoka huko ni kuamua, ni kuwa na wokovu, ni kuokoka. Ni kuokoka tu. Mbona wengine hapa tumeula sana. Mimi hapa nimeula sana. Yaani najiona nina heri sana, nina heri sana, yani kuokoka. Najiona nina heri sana. Niwe na hela, nisiwe na hela, najiona nina heri. Nile nisile, najiona nina heri. Niwe na hela, nisiwe na hela, nitimize lengo, nisilitimize, najiona nina heri. Najiona ni mwenye heri. Kwa hiyo shtuka, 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 shtuka. Unapigwa na hali hizo, unapigwa na magonjwa hayo, jua upo machinjioni, upo kwenye zizi ambalo unapelekwa machinjioni kwa kujua ama kwa kutokujua. Usalama ni kuokoka tu. Usalama ni wokovu tu. Usalama ni kuendelea, ni kuwa na wokovu. Kuwa na wokovu ni jambo moja, lakini kuendelea kuwa na wokovu ni jambo lingine. Kuishi wokovu ni jambo lingine. Kwa hiyo kuwa na hali hizo ni ishara ya kwamba, kuwa na hali hizo mbaya ni ishara kwamba upo kwenye zizi ambalo unapelekwa machinjioni kwa kujua ama kwa kutokujua. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Warumi amesema mshahara wa dhambi, Warumi ile ndio kusomea, anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo geuka mapema, geuka mapema, shtuka, geuka mapema. Kugeuka, kuokoka, kugeuka inawezekana. Mimi nasema kama mimi imewezekana, kama mimi imewezekana, basi hakuna mtu ambaye haiwezekani. Kama mimi kwangu imewezekana, basi najua hakuna mtu ambaye haiwezekani. Hakuna mtu ambaye kwake haitawezekana ama haiwezekani. Kwa hiyo nitakujia wakati mwingine tena, nikuache na neno hili kwamba kukutwa na hali hizo ni ishara kwamba upo machinjioni, upo kwenye zizi ambalo unapelekwa machinjioni kwa kujua ama kwa kutokujua. Shtuka mapema kabla muhusika hajatimiza lengo lake, kusudi lake la kukupeleka, la kukuweka hapo kwenye zizi la machinjioni. Kwa hiyo shtuka mapema. Usalama ni kugeuka, usalama ni kuokoka. Tafakari, fikiria Haya, tambua hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema itengenezeni, tengeneza njia ya Bwana, yanyosheni, yanyoshe mapito yake, kwa maana Bwana yu karibu kuja, na anaheri atakayekufa ama kupigwa ama kuteswa kwa ajili ya jina la Bwana tangu nyakati hizi, naam, apate kupumzika baada ya taabu yake. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen. Takujia wakati mwingine tena.